Kila na ukini ya kujitosheleza kama chakula chake cha safari. Kuomba sana msikilizaji wetu, usije ukawa kwenye orodha ya watu wanaosikiliza kwa sababu umeshabiki redio kwa nini, lakini
Baadaye unajikuta
unahitaji usikilize somo la kujifunza. Tunapomaliza, kila tunapokuwa tunamaliza ibada hii, jiulize swali hili: nimejifunza nini? Nimeelewa wapi? Wapi imekuwa ni sehemu inayogusa maisha yangu? Kuna kale sentensi huwa ninakapenda sana, saa zingine huwa nina maswali macho mengi sana kwamba somo la leo limenibariki. Natamani ukija usiseme tu somo la leo limenibariki, utuambie limekubarikije. Na isije kama tu ni sentensi ya kuandikia kwenye message. No, tunatamani tujue kona ipi, eneo lipi ambalo limegusa maisha ya kwako. Hicho ndio kitu cha msingi. Tusije tukawa tunafanya ili mradi tu kunogesha message, dada Poti na somo ionekane imesomeka. Tunatamani unapofika mahali tumemaliza kile kipindi, ukifunika macho uone pointi za vile vitu ambavyo Mungu amesema na wewe. Hilo litakuwa ni la baraka sana. Tukimaliza somo uwe na kitu ambacho nasema katika hiki kuna hatua ambayo Mungu amenisogeza mbele. Tusiishie kusema masomo ya hapo redioni yananibariki sana. Kwenye lipi? Nini ambacho tunaweza tukakipima kwamba unabarikiwa? Kubarikiwa sio kufurahishwa na mtiririko ama na sauti ya mhubiri. No, tunatamani kitu cha ziada ambacho kimezaliwa ndani yako. Hicho ndicho tunachotamani, na miongoni mwa vitu ambavyo ndio kiu yetu, hicho ni namba moja. Basi kabla tujaendelea, wacha tuombe. Bwana Yesu, tunakubariki mno. Umetupa tena nafasi hii nyingine, si tu kwa sababu tulikuwa nayo ile ya kwanza ya kipengele cha shukurani. Toka tumemaliza kipindi cha shukurani mpaka sasa kumekuwa na dakika nyingi ambazo yamkini kuna roho za watu zimeachana na miili yao. Kama sisi bado tuko hai, ni neema, ni wema, ni fadhili zako. Tujalie kwa uaminifu kuyatumia haya majira unayotuongeza kwenye maisha yako, tuishi kwa faida, tuwe msaada, tuwe faraja, tufanyike kitu chema kwa ajili ya watu wanaopita kwenye nyakati ngumu. Hatutamani kuumiza mioyo ya watu, kujeruhi wala kulaloa. Tunatamani tuwe baraka kwa watu wengine. Tusaidie kutujalia hiyo neema. Na tunapokuwa kwenye madhabahu hii, tunatamani sana tuseme cha kwako, vya kwetu vikanyamaze kimya, kwani havijawahi kuwa msaada. Lakini unaposema nasi, kumbuka na sisi tu wahitaji. Sema, anza kusema nasi kabla hatujasema na wale uliotutuma kwao. Achilia utulivu, usikivu na uelewa ndani yetu, ili tupate kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Kwa wale ambao hawakupata neema ya kuwepo siku ya Ijumaa ama walikuwa na changamoto ya redio kama kina Mama Lilian alikuwa miongoni mwao, basi tutarudia kwa sehemu vitu vichache, sio kama tulivyojifunza ile siku ya Ijumaa, lakini angalau ili na wenzetu wajue tulikotoka. Kichwa cha somo kwa wale ambao wanaandika, kumbuka tunatamani turudie kwa haraka haraka ili angalau twende kule tunakoenda. Kwa hiyo sije ukategemea tutazama ndani sana, tutaenda angalau kwa sehemu. Kichwa cha somo kina maneno yanayosema usitumie nguvu nyingi kumtambulisha Mungu wako, wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Usitumie nguvu nyingi kumtambulisha Mungu wako, usilazimishe, usitake watu wajue. Nilikuwa naongea na mama mmoja, sitaki kumtaja jina, lakini yeye atakuwa anakumbuka. Aliponipigia simu akasema, ninapata shida sana kuomba kwa sababu mume wangu hataki niombe. Nikamwambia kwa nini hataki omba? Anasema nampigisha kelele. Nikamwambia unafanya makosa. Mungu hasikii kwa sababu tunaomba kwa sauti, japokuwa kuomba kwa sauti kunaweza kukawa ni staili ya kuomba kama nafasi inaruhusu. Lakini kama unajua ni mahala ambapo nafasi hairuhusu, huhitaji kuomba ili watu wajue unaomba. Hiyo ndio changamoto tulionayo. Tunatamani kuomba kimaonyesho, hatutaki kuomba ili Mungu asikie.
Kwenye kile kitabu cha Mathayo anazungumza vitu vigumu sana, anasema nanyi msalipo ingieni katika chumba cha ndani. Anaposema chumba cha ndani haimaanishi chumba chenye pande nne. Anamaanisha ingia moyoni. Ukiwa ndani, huko ndiko uombe sirini, mahala ambako Mungu wako anasikia. Anatutahadharisha kwa habari ya kupayuka, kukiwa na tafsiri nyingi sana, ikiwemo kuomba kwa sauti. Siko hapa kukataa ama kupinga kuomba kwa sauti. Na mimi mwenyewe nikipata neema mahala ambapo panaruhusu kuomba kwa sauti ninaomba. Lakini pia nikipata nafasi ambayo hairuhusu kuomba kwa sauti, hakunizuii kuomba. Nizungumze na wanandoa, inawezekana mwenzi wako amelala, sio ratiba yake ya kuomba. Ninajua kuna umuhimu sana wa kuwa na maombi ya pamoja kama wanandoa, lakini kuna wakati mama au baba una ratiba ya kwako nje na ratiba ya mwenzi wako kuomba kwa ajili ya mambo yako. Usimfanye mwenzako amke kwa sababu tu wewe unaomba. Kuna watu wakiamua kuomba huko ndani, watu wote inabidi muamke. Sasa huo nao ni ushamba wa maombi. Kuna wakati ambao unapaswa uombe watu waone matokeo, sio wasikie sauti ya unachokiomba. Tuliwahi kukutana na kesi moja ngumu serikali za mitaa. Mimi mpendwa mlokole amepelekwa, anamwombea mtu kuwa ni mchawi. Sasa uone namna ambavyo tunakosaga hekima. Yaani huyu anayemwombea yuko upande wa pili wa barabara, wanatenganishwa na barabara, na yeye chumba chake kinaelekezwa huyo baba. Sasa angalia kukosa kwa hekima, anamtaja kabisa jina lake, ninakemea roho ya uchawi kwa huyu baba imtoke, anataja na jina lake. Yule baba akarekodi akaipeleka serikali za mitaa. Na ilikuwa kesi ngumu sana. Anatuthibitishia huo uchawi unaosema. Anasema nimeambiwa rohoni, ambia tuthibitishie, kwa sababu serikali kumbuka haiamini habari za hayo mambo. Kwa kuna nyakati ambazo tunahitaji kuwa na hekima. Hebu rudia kusema hekima. Sasa hapo najua nimekuazana na watu. Kwa nini nimwambie yule mama ambaye akaniambia jana, nikaambia sikiliza, shida sio kwamba mume wako anakukataza, shida ni kwamba umekosa hekima. Unaweza ukaomba ukiwa kwenye kitanda na mume wako, na mume wako asisikia akaendelea na usingizi, lakini akaona matokeo ya ulichokiomba. Hiyo ndiyo vita ya kimaombi. Paulo anasemaje kwenye Efeso? Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Sio unamwombea mume wako mlevi, unambandika na mikono, nakemea roho ya ulevi, ni mzinzi, ninakemea roho ya uzinzi kwa mume wangu, nataja na jina lako. Ukipigwa makofi sio shetani, ni wewe umekosa hekima. Akina mama waliokosa hekima wanyoshe vidole. Sio kina mama tu, hata kina baba. Kwa sababu kunawezekana pia mmoja baada ya kuona akapata neema ya wokovu. Biblia inasema usimwache, kwa sababu inawezekana kwa hilo Mungu anakusudio. Inawezekana kwa kupitia wewe ataokoka, ajifunze vitu kutoka kwako. Sasa huko sitaki kuingia ndani sana. Ajenda yangu, usitumie nguvu nyingi kumtambulisha Mungu wako, wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Tulisoma kutoka kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kwa wale ambao hawakuwepo. Nilisoma mistari mingi kidogo, lakini leo kwa sababu ya muda nitasoma michache. Ila wewe unayeandika, andika Matendo ya Mitume 16, 16 mpaka 36. 16, Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 16 mpaka 36. Lakini leo nitasoma mlango huo huo wa 16, nitasoma 16 mpaka 28, nitaloka, nitaenda 33 mpaka 36. Hiyo nyingine sitaisoma, ukipata nafasi usome kutunza muda wangu. Biblia inasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja, kijakazi tafsiri yake ni dada wa kazi ama house girl, aliyekuwa na pepo wa uaguzi. Angalia, alikuwa amepagawa na pepo wa uaguzi. Kuagua maana yake ni kubashiri. Akatukuta aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Nikakwambia huyu alikuwa mgonjwa, lakini anawapa watu faida. Nikamwambia kuwa makini sana na shida ulionayo. Usipokuwa makini, watu wanaweza wakanufaika nayo kama pepo la huyu kijakazi. Mstari wa 17, akamfuata Paulo na sisi akapiga kelele akisema, watu hawa, angalia anachobashiri, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Angalia, ana pepo lakini anabashiri ukweli. Unisikilize hii sentensi. Si kila mtu anayekutabiria ukweli ni mkweli, hata kama alichotabiri ni kweli. Hiyo sentensi ni muhimu sana.
Si kila anayekutabiria ukweli, hata kama alichokutabiria ni kweli, basi huyo mtu ni mkweli ama saa zingine ni mtumishi wa Mungu. Kama pepo la huyu binti ambaye alikuwa ni house girl, pepo ambalo chanzo ni shetani liliweza kubashiri ukweli. Uwe na uhakika adui anaweza akabashiri ukweli. Kwa si kila unachobashiriwa ni ukweli. Na bahati mbaya tuna kizazi cha kanisa kinachopenda sana kutabiri. Kuna watu wanapenda kutabiriwa, ukiamka kesho vaa nguo nyekundu utakutana na 1 2 3, anasema haleluya, huyu ni mtumishi wa Mungu. Hata pepo liliweza kubashiri kwamba Paulo na Sila walikuwa ni watumishi wa Mungu. Nilazimishe Bwana Yesu asifiwe. Tusiingie huko ndani, vingine tulivisema sana Ijumaa. Angalia mstari wa 18. Akafanya hayo yepi ya kubashiri juu ya Paulo na Sila na utumishi. Anasema akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika akageuka. Kitu gani kilimfanya Paulo asikitike na kugeuka? Alikuwa na macho ya rohoni. Rudia hiyo sentensi, alikuwa na macho ya rohoni. Laiti kama kanisa lingekuwa na macho na masikio ya rohoni, tusingekwama kama tulivyo. Kuna mambo tunafundishwa, kuna mambo tunaelekezwa, kuna mambo tunatabiliwa. Laiti kama tungekuwa na macho na masikio ya rohoni, tusingekuwa hivi tulivyo. Angalia, akageuka akamwambia yule binti, akajua ya kwamba kuna shida. Angalia, akamwambia yule pepo. Hamwambii yule binti, anamwambia yule pepo. Maana yake Paulo aliona, Paulo alijua hili ni pepo. Ni mara ngapi umeenda mahali ukajua huyu sio Mungu, ni adui? Ni mara ngapi umetabiriwa vitu ukajua huyu sio Mungu, ni shetani? Ni mara ngapi umeambiwa vitu saa zingine tena hata kwa jina la Yesu ukajua hiki sicho chenyewe? Ni mara ngapi? Bahati mbaya tukitabiriwa vitu tukafunikiwa na jina la Yesu, tunajua hiki ni cha Mungu na huyu ni mtumishi wa Mungu. No. Fikiri huyu angekuja kwenye kizazi chetu, anapita kwenye magari ya matangazo, alafu nakwambia ungekuwa natangaza tangazo tangazo, nabii wa kimataifa ambaye ukikutana naye anakutabiria mambo yako, hajawahi kushindwa na jambo, amejaa na nguvu za Mungu. Nakwambia watu wangeacha makanisa wangeenda kubashiriwa. Na kweli mngebashiriwa kama Paulo na Sila, lakini Paulo aligundua kwamba hili ni pepo. Hapa nitamuliwa nao baadhi ya watu. Angalia alichokifanya Paulo alipogundua ni pepo, akaamuru kwa jina la Yesu Kristo, akasema mtoke huyu mtu, akamtoka saa ile ile. Hawa ndugu wanatumia kama kitega uchumi. Paulo akajua hili ni tatizo, na ndio maana nilikwambia si kila mtumishi amebeba cha kwako, si kila mahali panapaswa kwenda kwa ajili ya kuabudu. Nimeongea maneno magumu kidogo. Na Mungu akusaidie sana. Jicho na masikio ya rohoni ni kitu muhimu sana kinachoweza kukusaidia kukuamulia. Anasema basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao, kumbuka yule binti, lile pepo lilikuwa ni tumaini la faida yao. Anasema limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Nataka niende mpaka ule mstari 28. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. 21. Tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Na hawakujua kwamba wao pia akina Paulo ni Warumi. Angalia mstari wa 22. Mkutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, mapigo mengi kwa kesi ya kusingiziwa, wakatupwa gerezani. Mambo matatu. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. 24. Naye akisha kupata amri ili hii akawatupa katika chumba. Hatuambiwi aliwapeleka, akawatupa. Maana yake walipelekwa kama mizigo, wakatupwa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale, kwa wakafungwa kama vifurushi. Paulo na Sila, watumishi wa Mungu. Nilikwambia haimaanishi kuwa mtumishi wa Mungu hautapita, ziko nyakati utapita. Hebu niende ule mstari wa 33. Unaweza kaendelea kusoma hapa, lakini tunze muda wangu. 33 anasema hivi, akawakaribisha saa ile. Sasa nikivuka hapa kuna kitu nimekikosa hapo, hautanielewa vizuri.
Hawatanielewa vizuri. Niende 26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kwamba milango ya magereza imefunguka, akafuta upanga akitaka kujiua, akidhani kwamba wafungwa wametoroka. Nataka niende mstari wa ngapi? 30. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka, wewe pamoja na nyumba yako. Angalau nimekupa picha ya hiyo mistari. Sasa hebu tuone vitu ambavyo tuliviainisha kutoka kwenye hiyo mistari kadhaa, japokuwa tulipata muda wa kutosha kufafanua huko mistari kadha wa kadha. Angalia, kumbuka, akili zetu, uwezo wetu unapofika mwisho kwenye jambo lolote, Mungu mara nyingi huanzia hapo kufanya, ili ajulikane ya kwamba yeye ni Mungu wa yote yaliyoshindikana, ili ajulikane ya kwamba yeye ni Mungu wa yote yasiyowezekana. Nilikwambia kama Mungu angekuwa anafanya ndani ya muda na ndani ya uwezo wetu, tusingemwona Mungu katika hayo, tungeona uwezo, nguvu na akili zetu. Kwa maana kuna nyakati ananyamaza ili akili zetu na uwezo wetu ufike mahali ushindwe, na sisi tujue haiwezekani, ili kwa nguvu na akili na uwezo wetu tumtazamie na kumtarajia yeye na kumwamini kwa dhati kwamba anaweza kufanya. Mioyo yetu inapofika kwenye pointi ya kumtazama Mungu peke yake, bila kutazama fedha, bila kutazama mali, bila kutazama watoto, bila kutazama ndugu wanaoweza kukusaidia, unapofika kwenye pointi ya kumtazama Mungu peke yake bila kutarajia kingine, ni nafasi, ni uwanja wa Mungu kufanya kwa ukubwa. Na ndio maana unapoomba jifunze jambo hili, disconnect kila kitu unachokitegemea, alafu achilia imani yako ama jenga imani yako kwa Mungu, tarajia Mungu kufanya. Bahati mbaya tunapokumbana na changamoto huwa tunakuwa na orodha ya vitu vingine ama njia mbadala za kutuwezesha kwenye hiyo. Na ndio maana Mungu ananyamaza kimya. Kwa nini? Anajua akifanya hatatukuzwa yeye. Akili zetu zinapofika mwisho ndipo Mungu anafanya ili ajulikane ya kwamba yeye ni Mungu wa yaliyoshindikana, yeye ni Mungu wa yasiyowezekana. Katika maisha ya kawaida, ngoja nikwambie mpenzi msikilizaji wangu kwamba kuna mahali utapita, usije ukajisahau. Kuna mahali utajaribiwa, kuna mahali utaumizwa. Huwezi ukapita kwenye njia salama wakati wote. Na kuna nyakati nyingine watu ukiwaambia jamani ninaumwa, anawaambia hata mtumishi unaumwaga. Hiki sio chuma, ni mwili. Hata mtumishi unapitia kwenye hiyo. Ndio, kuna nyakati za kupita. Kama yalifanyika kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, itashindikanaje kwetu kufanyika? Na ndio maana lazima usemeshe mwili wako na uyasemeshe maisha ya kwako ya kwamba kuna wakati utapita, kuna wakati utajaribiwa. Lakini nikutahadharisha jambo hili, hakuna jambo litakalodumu likuumize milele. Hicho ndicho tunachokiamini. Kupita kupo, kujaribiwa kupo, kuumizwa kupo, ila hayo maumivu na mapito na majaribu hayatakaa dumu ya kutese miaka yote. Vinginevyo Mungu wetu angekuwa ni wa ajabu sana. Aingie gharama kukuumba, kukutunza toka siku natunga mimba mpaka leo, akulinde usiku na mchana, jua lisikupige wala mwezi, halafu auzuie mguu wako usipate na shida, halafu afike mahali akulete uteseke tu. Haiwezekani. Na ndio maana nikakwambia kama kuna jambo unalolipitia ambalo lilianza mahali, uwe na uhakika majira ya Bwana yakifika litamaliza. Kama kuna jambo ambalo lilikuwa na mwanzo kwako, uwe na uhakika majira ya Mungu yakifika litakuwa na mwisho. Kama kuna jambo limekukamata, uwe na uhakika majira ya Mungu yakifika litakuachia. Kama kuna jambo liliingia mahali, uwe na uhakika majira ya Mungu yakifika litatoka. Ukitaka kuelewa hilo vizuri, nenda kwa wanawake wajawazito. Mimba inapoanza ya mwezi mmoja, ukifika mwezi wa 9, ikishindikana kwa namna ya kawaida kwa operation, mtoto anatoka. Kwa nini? Mtoto amefungiwa majira kukaa kwenye tumbo la mzazi. Ndivyo hata maisha yetu ya changamoto yamefungwa kwenye muda. Mhubiri 3 mstari wa 1 anasema kwa kila jambo limefungwa kwenye muda. Na nikakwambia na muda wa Mungu ukifika, oh haleluya, majira ya Mungu yakifika kwenye kuvushwa kwako, kwenye kuponywa kwako, kwenye kutendewa kwako, ninakwambia huhitaji kutumia nguvu ili uvuke, huhitaji kutumia nguvu ili upite. Utavuka, utapita, utashinda na utapona. Na saa zingine Hata bila kutumia bidii zetu wenyewe. Yakifika majira ya Bwana, automatically kuna milango inafunguka hata bila kutarajia. Angalia, majira ya Mungu yalipofika, vifungo vya kina Paulo na Sila, mageti ya gereza yakafunguka bila kuhitaji funguo. Kwa nini? Majira ya Bwana. Kwa nini majira ya Bwana? Nikutie moyo binti ambaye inawezekana ukihesabu miaka yako naona kama vile umri unakwenda, huoni kama kuna uwezekano wa kuolewa. Yangoje majira ya Bwana. Nikutie moyo kijana uliyemaliza chuo, unaona kama vile miaka inakatika, huoni kama kuna dalili ya kuajiriwa. Yangoje majira ya Bwana. Nikutie moyo mama ambaye uko kwenye ndoa inapita mahali pagumu na pazito, huoni kama huyo baba anaeleweka, alikuwa ni baba mzuri, amegeuka, amekuwa mwiba kwenye maisha ya kwako. Nakwambia majira ya Bwana yakifika, huhitaji kutumia nguvu tena. Kwa nini? Majira ya Bwana ndiyo amebeba majibu ya maisha yetu. Nikakwambia yako mambo muhimu, yako mambo muhimu. Cha kwanza nikasema Paulo alipomkemea pepo kwa kijakazi, mabwana zake walighadhabika, walichukia. Wakampeleka sokoni kwa vijana ambao wako hapo wanasubiri kazi zozote zile, wanasubiri vibarua ambao saa zingine ukiwapa kiasi kidogo wanachangamkia hiyo tenda. Kwa wakapeleka kule. Walipoambia jamani, hawa watu wabaya sana, wenyewe wakaingia kwenye chama hoye hoye, wakamatwe wapigwe mawe. Ungemkamata mmoja, ungemvuta, ungeambia wapigwe mawe kina Paulo na Sila kanisa. Jamani, sijui mimi nimekuta hawa watu wanashangilia. Nilikutahadharisha kwenye maisha usiwe shabiki wa kila kitu kama hujui chanzo chake. Hiyo sentence ni muhimu sana. Usishabikie kitu usichokijua misingi yake ikoje. Hakikisha unajua unachokishabikia kinabeba nini nyuma yake. Usikajikuta huko kwenye mtego ambao hujui mwanzo wake ni nini. Lakini nikakwambia baada ya kutoka hapo ukapeleka kwa wazee wa mji. Nikakwambia hawa watu hata kwenye makanisa sasa hivi wapo, sio wazee wa kanisa, nimesema wazee wa mji. Hawa wana sifa zifuatazo: sisi ndo waanzilishi, sisi ndo wakongwe. Nikakwambia kujiunga na chama hicho, moja, lazima uwe mzee kwa umri; mbili, lazima uwe na uwezo wa kifedha; tatu, uwe umesoma soma kidogo. Wanajikuta hawataki kuguswa kwenye baadhi ya maeneo, hawataki kusikia baadhi ya injili. Kuna injili zikipigwa hapo, unaweza ukapigiwa simu mpaka makao makuu, anatutukana. Hawataki kugusa kwenye nyanja za kona ambazo wao wanakosea. Wanaitwa wazee wa mji. Wakapelekewa hiyo kesi ya Paulo na Sila, akaambia shida ni nini? Wale mabwana wa yule binti kijakazi wakasema, hawa bwana wametuharibia chanzo chetu. Akaambia, mkipeleka mahakamani hiyo hamwezi mkafanikiwa, waambieni wanachafua mji. Kwa wakaibadilisha kesi. Ilipopelekwa kwa makadhi, makadhi wakawahukumu, sababu wamewekwa kulinda sheria ya nchi. Wakachapwa viboko, wakafungwa gerezani chumba cha ndani kwa ulinzi mkali, tena kwa amri kali ya makadhi. Hicho ndicho tulichokisema Ijumaa. Nikakwambia leo nitakusogeza kwenye kona nyingine, bado muda wetu naturuhusu. Sasa hebu tuone, kwa sababu kichwa cha somo letu kinasema usitumie nguvu nyingi kumtambulisha Mungu wako, wacha Mungu ajitambulishe mwenyewe. Unajua akina Paulo na Sila kama wangekuwa kwenye kizazi hiki tulicho nacho, baada ya kukemea lile pepo na pepo likatoka, watu wangekoma kuringa, kwa sababu kina Paulo na Sila wangebadilisha majina, sisi ndo mabingwa wa mapepo, kiboko cha mapepo, wangejipa majina makubwa makubwa. Lakini huoni chochote ambacho Paulo na Sila wamefanya baada ya kukemea pepo. Narudia hiyo sentence. Huoni Paulo na Sila wakifanya ama wakizungumza chochote baada ya kukemea ule pepo. Sasa hebu tuone namna ambavyo Mungu alijitambulisha mwenyewe bila Paulo na Sila kutumia nguvu kujitambulisha. Angalia, Biblia inasema wakipelekwa chumba cha ndani, wakasukumwa kama mizigo, wakafungwa na mikatale. Nilikwambia tafsiri ya mikatale Kiswahili cha kisasa tungesema na pingu, chumba cha ndani chini ya ulinzi mkali. Biblia inasema hivi, panapo usiku wa manane, ungekuwa karibu ningesema rudia hiyo sentence. Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila waliamua kuomba na kumsifu Mungu kwa kiwango cha kuabudu. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Panapo usiku wa manane, hatuambii waliingizwa gerezani saa ngapi, lakini ilipofika wakati wa usiku wa manane, Paulo na Sila waliamua kuomba na kumsifu Mungu kwa kiwango cha kuabudu. Kwa nini nimeweka neno kwa kiwango cha kuabudu? Lina maana yake. Tunapokuwa na vikundi vya praise, Hasa tunapokuwa na semina huwa tunapata dakika kadhaa za kuzungumza na watu wa sifa, ya kwamba sio kila wimbo ni wimbo wa sifa. Oh, Mungu atusaidie. Sio kila wimbo wenye midundo ya haraka haraka ni wa kusifu. Sifa ni nyimbo zinazoelezea matendo makuu ya Bwana. Ukiona wimbo unaoitwa wa sifa hauyaelezei matendo makuu ya Bwana, upe jina lingine, sio sifa. Na ndio maana sijajua wana praise kama huwa tunajua wakati watumishi wa Mungu, wachungaji ama wainjilisti, wanapotupa nafasi wanasema hebu tusifu na kuabudu tunapojiandaa kusikiliza neno. Fuatilia huo wimbo utakaoanzishwa. Tutaimba na Bwana tukizunguka kiti cha enzi. Huo sio wimbo wa kusifu. Mungu atusaidie. Hilo nalo ni darasa. Kwa nyimbo za kusifu ni zile zinazoelezea matendo makuu ya Bwana. Unisikilize mwanzishaji wa praise. Unaposifu wimbo unaoelezea matendo makuu ya Bwana, halafu ukatupeleka kwenye hatua ya kumweleza Mungu alivyo Mungu, automatically unakuwa umetifua mioyo yetu tayari kwa ajili ya kupokea neno. Ukituchanganya na nyimbo za kusifu na kuabudu, unaweza ukajikuta tumestaki mahali. Yaani ni kama vile simu imefika mahali kioo hakifanyi kazi. Kama ni kompyuta imestaki, hatujui tumetoka wapi tumeenda wapi, ila wewe umetoa jasho ulikuwa unaanzisha nyimbo. Msitufanyie hivyo. Leo nitakosana na watu wa praise. Msitufanyie hivyo. Yaani msiende kufanya mazoezi ya kusifu nyimbo ambazo sio za kusifu na nyimbo ambazo sio za kuabudu tu kwa sababu ziko YouTube, unaona kuna midundo na wewe unaona unaweza ukaanzisha, ukaamua kuanzisha. Haijakaa hivyo. Sikiliza, kuna watu ambao wakianzisha wimbo wa kusifu, wakiingia kwenye kuabudu, wala uhitaji kuliambia kanisa tuombe. Automatically kanisa linaingia kwenye kuomba. Na mimi huwa ninawaambia wana praise, naambia ukiona umeanzisha wimbo huoni mwitikio, mrejesho wa wale unaoanzisha, usiendelee kutulazimisha kuimba huo wimbo, badilisha. Maana yake huo sio wimbo sahihi. Acha niseme neno gumu. Tunaweza tukawa na wimbo mmoja wa kusifu wiki nzima, lakini kila tukisifu mioyo ya watu inakuwa connected na mbingu. Bahati mbaya hicho hatujakiona. Tumetamani kucheza na kuchangamsha na kuwalazimisha watu wapige makofi. Sikiliza, ukianzisha wimbo wa kusifu unaogusa mioyo ya watu, huhitaji kuambia watu pigeni makofi. Automatically wao watapiga makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukaenda kwenye wimbo wa siku wa kuabudu, kumweleza Mungu alivyo Mungu, anakuambia huhitaji kutumia nguvu, na hata mhubiri hatatumia nguvu. Kwa nini? Tayari umetifua mioyo yao, iko tayari. Yaani akiswitch tu mara moja, tayari watu wameshakuwa connected. Unaweza ukashangaa mmeingia hapo, mmezama kwenye maombi. Kwa nini hicho kitu hakipo? Ninajua ziko sababu nyingi sana, lakini mojawapo ni kutokujua wimbo wa kusifu, ni kutokujua wimbo wa kuabudu na wimbo wa siku. Sio kila wimbo unatakiwa kuimbwa, kuna wimbo wa siku. Na ndio maana ni vizuri sana kabla hujapanda madhabahu kwa ajili ya kuimba, jipange kwanza na Mungu wako. Sikio lako la ndani litege kwenye antena ya kimbingu kusikia ni nini ambacho Mungu anataka ukianzishe. Nizungumze kitu kigumu kwa praise team. Kinachotifua mioyo ya watu kwenye kusifu na kuabudu sio mazoezi, ni connection tulionayo na Mungu. Si maanishi mazoezi ni mabaya, lakini tunajiconnect vipi na Mungu ili kuweza kufanya kile kitakachotikisa mbingu za mbingu. Nisikilize mwimbaji, unapopewa dhamana ya kuimba, wewe ni mtumishi wa Mungu saa hiyo kwenye nafasi ya kwako, na Mungu anakupa hiyo dhamana ili kutuconnect na madhabahu ya Mungu tayari kwa ajili ya kuvuka kwenda kwenye hatua nyingine. Ukikosea, umekosesha watu wengi kuvuka kwenda patakatifu pa patakatifu, kuvuna kilichoko kwenye madhabahu siku hiyo.